Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolo Pagaz, unacheki PTV.
Barnaba kwanza, kitu unatakiwa kujua, Barnaba ni mwanamuziki, sio mwanamuziki wa kufoji, sio mwanamuziki wa mchongo. Barnaba sio mwanamuziki rapper. Barnaba ni mwanamuziki aliyekamilika, anajua kuimba, ana nyimbo kali, alafu ni mkongo kwenye game, kiasi kwamba kilichokuwa kinamkwamisha Barnaba, watu waliokuwa wanambeba walishindwa kumsogeza Barnaba kumpeleka kimataifa. Barnaba naona mbona inazidi kwenda, kilomita zinazidi kusoma, muziki wangu unazidi kubaki tu Tanzania, akaamua kujiongeza. Sijui na akaamua kufanya nini? Kujiongeza. Na alivyojiongeza akamwona Diamond, akamwambia Diamond, naomba unishike mkono, nimekwama. Nipo tu Tanzania, hata Uganda sijui Kenya hawanijui, inakuwaje?
Sio kweli bana.
Ndio nakwambia bro. Alivyomlilia Diamond akasema siwe shida. Kazi yangu ni kusaidia vijana. Nisindikize kwa South. Unajua kama South kapata collabo? Kapata collabo.
Sawa.
Na hivi ninavyokuambia hivi Barnaba ameamua kujiongeza kuwa karibu na WCB. Mtegemee kumuona Barnaba kimataifa zaidi, collabo na wanamuziki wakubwa, muziki wako yani utaenda, yani utafika viral. Sijui unanielewa?
Sawa, Aristote, situation ya baadhi ya wasanii kumsema Diamond kama vile anawanyonya, lakini bado anawasaidia.
Yes.
Hii unaizungumzaje? Na tunaona leo yupo hapa Barnaba kamshika mkono kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Majibu unayo. Kazi ya Diamond ni kusaidia vijana. Kazi ya Diamond ni kusaidia Watanzania wazidi kusonga mbele, kusaidia wanamuziki wote wafanye nini, wasonge mbele. Hahitaji kupewa fadhila, hahitaji kupewa shukurani. Diamond yuko kwa ajili ya kusaidia watu. Ndio kama hivi kamsaidia Barnaba, sio tu unamsaidia. Hivi ameamua kujiongeza kwa karibu na WCB, atamsaidia. Kama naye baadaye atavimba, kwa sababu akiwaga na vichenji chenji vishilingi wanabadilika, wanavimba, lakini hata wakivimba Diamond atabaki kwa Diamond.
Unaizungumzaje so far comment ya Robbie Jones? Alicomment kwamba Diamond anawasaidia watu, mwisho wa siku anawakataa. Hii kwako wewe unaiwekaje?
Yule ni ndugu mtu, inamuuma kuona ndugu yake anasaidia watu, lakini mwisho wa siku wanacho nini mrudishia ndugu yao, wanamrudishia vitu tofauti, wa matusi, dharau, inamuuma yeye kama yeye. Hata si wenyewe mashabiki wa Diamond inatuuma, lakini tutafanyaje? Lazima tusaidie. Lazima tusaidie.
Okay, sawa Aristote. Kumekuwa kumesemekana kwamba Barnaba anaweza akasaini chini ya lebo ya WCB, japokuwa yeye mwenyewe alitoa maelezo kwamba haoni kwamba ni nafasi sasa hivi kujiunga WCB, akaisaidia WCB katika wasanii wapi ambao wako wanahitaji kufika sehemu fulani. Wewe hapo kama mtu ambaye ni mwanafamilia wa WCB ambao unaona Barnaba leo hii ametangazwa kuwa mwanafamilia wa WCB, akitangazwa kama msanii wa WCB, unafikiri kwamba anaweza akaleta mchango kwenye lebo ya WCB?
Ataleta mchango kwa sababu Barnaba anajua na kitu naweza nika Diamond au WCB au Wasafi wakimuhitaji Barnaba wampe mkataba labda au msanii wa WCB, Barnaba hawezi kuchomoa. Tunatoa ni pesa bro, sio maneno. Tunatoa ni pesa. Wale wote unaona wamejiunga na WCB ni pesa, hamna maneno. Kuna mtu anayekataa pesa? Ni pesa. Kipewa fungo la maana, tuna mkataba wetu, sisi tuna mkataba wetu. Ukiendana na mkataba wetu tunakupa mpunga. Baadaye ukizingua, sababu ni pesa tunakuwa tumefanya nini, tumeinvest. Sijui unanielewa, ni biashara bro. Yes.
Sawa, twende mbali kidogo Aristote. Tumeona kuna hamahama kidogo WCB. Of course ametoka Harmonize, hii tena sio story, watu shaizoea.
Yes.
Ametoka sasa hivi Rayvanny inaelezwa. Hii situation hamuoni kama nyie kama timu WCB inaweza kafika wakati mkayumbishwa na lebo ikafa?
Haiwezi ikafa. Haiwezi ikafa. Wale wametoka, wamejiongeza, wameona wamekuwa, wamejiongeza, wanatakiwa wafanye yao. Siku zote ndio ilivyo, siku zote. Huwezi kukaa na mtu miaka yote mpaka ukazeeka. Kama mtoto amejiona kama amekua, anaamua atoke, umetoka umejipanga. Kwenye kutoka sio tatizo. Unatoka umejipanga. Unaweza katoka ujue, yani ikumbukwe tu. Ikumbukwe yeye Rayvanny hana mashabiki. Mashabiki ni wa WCB. Kwa hiyo unapotoka WCB wewe umejipanga. Unatoka empty. Aristote. Unatoka empty. Kwa hiyo kama hujajipanga una lose control. Lazima udrop.
Kwa nini kila anayetoka Kwa nini kila anayetoka anatoka kwa ubaya?
Ha?
Maneno yamekuwa mengi.
Yaani sio kama anatoka kwa ubaya. Kinachoonesha kama nyie anatoka kwa ubaya ni kwa sababu ikishafika kwenye pointi ya mkataba, rudisha pesa. Kwa hiyo unapotoka si kuna pesa watu wameinvest kwako, lazima urudishe pesa. Ukishadaiwa sasa siku zote unajua, yani ukitaka kuonekana mtu sio dai cha kwako.
Ukishadaiwa unaonekana fulani sio, wakuachie pesa.
Aristote, hapo kwa Rayvanny unasema kwamba hana mashabiki, ni mashabiki wa WCB.
Yes.
Tunaona akipiga show Songea juzi hapo Chamazi na watu
Nguvu ya soda bro, nguvu ya soda.
mashabiki wameshangilia wale.
Huu ni mwanzo tu, huu ni mwanzo bro. Huu ni mwanzo. Subiri uone game inavyoenda. Subiri uone game inavyoenda.
Nafikiri ndio kupotea kwake huko.
Yani inaweza kwa, yani inatakiwa kuna mambo mawili, anaweza akapotea, anaweza akawin wala akapotea kabisa. Kwa sijui unanielewa? Cha msingi yeye Rayvanny, watu wa WCB aishi nao vizuri, mashabiki aishi nao vizuri, asitafute kumprovoke kwa sababu Rayvanny anachokifanya anamprovoke Diamond ili waweze kuwa na yale mabishano ili mwisho wa siku aendelee kutrend. Diamond akili nyingi hawezi kumpa hiyo attention. Hawezi kumpa hiyo attention. Atamprovoke Diamond lakini hawezi kumjibu chochote.
Ila
Na kama Diamond anakumute hakujibu chochote ndio una drop.
hatukumuona akimsema mtandaoni Rayvanny, hatukuona labda akiposti vibaya kumzungumza.
Nani? Hayo ni hivi vitu ni vitu vya chini kwa chini. Uliwahi kuona Diamond akamsema mtandaoni?
Okay. Kwa hiyo inawezekana kuna vitu inaendelea kimya kimya hatuifahamu.
Okay,
Wewe ndio unaijua, lakini nataka nikwambie tu, yani unapotoka WCB huo umejipanga, usikurupuke. Ukikurupuka una drop bro. Hiyo ndio WCB.
okay, sawa. Sawa, Aristote, naomba nikuulize swali kidogo. Wewe umekuwa ukiishi na mastaa vizuri sana, unaoita mabosi zako, Diamond unamuita bosi, Irene Uwoya unamuita bosi. Inapofika stage bosi wako anakutana na situation fulani kwenye maisha yake ambayo inamstressisha, wewe kama karibu huwa unachukua hatua gani?
By the way, naomba niongezee hapo
Kama session gani? Hebu nyosha maelezo kwa sababu naona kama unanivuruga. Session gani?
Unafahamu nini ambacho kinaendelea? Issue ya
No, be free, be free. Wewe ni mwandishi wa habari, uliza swali ili niweze kujibu.
videos ambazo zimesambaa na kusemekana kwamba, japokuwa haina uhakika juu ya hilo, kwamba ni za Irene Uwoya. Wewe kama mtu wake wa karibu, alikuwa katika situation gani wakati zile videos zinasambaa mitandaoni?
Zimesambaa kwenye page ya nani?
Kwenye app.
Unaona?
Kwenye app ya nani?
Mange Kimambi.
Naomba unifungulie, ukiona nakupa $100. Ukinionyesha, yani ukinionyesha yupo kwenye app nakupa $100.
Sawa.
Ukinionyesha kwenye page ya Instagram nakupa $100. Naomba unifungulie.
Ndio kazi ya bosi.
Mimi sijaona. Mimi sijaona
Ndio kazi ya bosi.
By the way, before uliposti siku moja mnakula bata, mkawaambia watu kwamba bwana waini kwenye app alini kachafua hali ya hewa.
chochote, wewe ndio umeona.
Baadaye ikaonekana kuna video zile zimetoka.
Yale ni maneno tu. Kwani kwenye app kuna nini? Mimi sijui kama kuna chochote.
Na watu wanasema kwamba wewe pengine ndio umezivujisha.
Nionesheni, si mna simu? Sijui chochote, nionesheni, si mna simu? Nionesheni hiyo hapo au Instagram, nionesheni hiyo page iko wapi?
Okay,
Nionesheni nione na mimi niweze kushuhudia, sijaona chochote bro.
Mange aliposti ile video yako ukisema kwamba kuna siku pengine itavuja video ya Nisikize kwanza.
Hebu nionyeshe alipopost.
Baada ya kuposti kwenye page ipo. Baada ya kuposti Mange, tukaona comment yako umesema komesha kwenye page yake.
Nionyeshe alipopost, unajua kuna vitu vingine ameposti wapi? Naomba kuona, naomba kuona.
Aristotle ulicomment kwenye post.
Naomba kuona hiyo page, naomba kuona, mnanivuruga, nionyeshe nani kaposti?
Tumeona comment yako ukisema kwamba komesha Mange, alafu Mange aliposti.
Naomba kuona ameposti wapi?
Tumeona comment. Kwa hiyo watu Aristotle kama vile wanakosa imani na wewe.
Wapi?
Wanaona kama wewe ndio unatuma
Unajua nyinyi mnaongea vitu lakini hamna ushahidi. Nionyesheni ushahidi ameposti wapi?
Page haipo. Page
Sasa kama ipo ameposti wapi?
Basi Aristote,
Hebu nionyesheni ameposti wapi?
alipost wakati ambapo
tutakie usiku mwema bana.
Aristote. Mtakaa sana vikao.
Tutakie usiku mwema.
Asante sana Aristote.
Mtakaa sana vikao.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Ferooz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.